It's me again, and today kuja kuwafundisha jinsi ya ku memorize msamiati migumu, msamiati na maana yake, complex words, vocabulary ngumu ngumu na maana yake. Hii imekuwa ikileta changamoto sana kwa watu wengi sana. Sasa kwa maneno ambayo hawajawahi kuyasikia, maneno ya Kiingereza, maneno msamiati kwenye biology, chemistry, physics, etc etc. Sasa nisipoteze muda sana, niende straight to the point. Kitu cha kwanza kabisa, ili uweze kumemorize msamiati mgumu, kitu cha kwanza kabisa yes, kitu cha kwanza kabisa ndo kama unataka nini memorize vocabulary ngumu, cha kwanza kabisa unahitaji understanding, yani uelewe. Kitu cha kwanza kabisa kuliko vitu vyote, inabidi uelewe, na ukishaelewa inabidi uelewe hilo neno vocabulary, ulielewe, alafu uelewe na definition yake, tafsiri ya hilo neno uelewe kabisa. Alafu procedure pili inayofuata ni kwamba unatengeneza image kichwani, image ya lile neno msamiati, alafu pia unatengeneza na image ya definition, ile maana yake. Alafu tu mwisho una associate, basi una associate jina la msamiati, una associate na definition yake. Basi ukisha associate unakuwa hausahau tena. Sasa tunaanza kwenye process nzima ya kwanza ya understanding. Understanding waga watu wengi sana waga wanachanganya. Yaani mtu akishasoma neno, akishasoma maana yake vile, basi ndo anahisi ameshaelewa. Sikiliza, katika watu wote duniani mtu ambaye ni rahisi kumdanganya ni wewe mwenyewe. Yaani you are the easiest person to fool in this world. Yaani wewe unaweza kujidanganya mwenyewe umeelewa, kumbe hujaelewa. Sasa test ya kuelewa ni moja tu. Utajuaje ndio kama umeelewa? Unaona? Eti kusoma tu kitu afu unakitafsiri. Sio kuelewa, hapo umetafsiri. Umeona? You have just interpreted the information. Bado haujaelewa. Ili ujue ni kama umeelewa kitu lazima unaweza kukielezea kwa kutumia maneno mengine. Yaani sio yale uliyosoma. Yaani unaelezea kitu hicho hicho lakini kutumia maneno mengine kabisa, maneno mengine. Yeah. Nitawapeni mfano hapa moja. Mfano rahisi. Mfano necrosis. Necrosis ni neno la kwenye biology, watu ambao wanasoma biology wanafahamu. Necrosis inamaanisha cell death, lakini ni aina gani ya cell death? Ni aina ya cell death ambapo lysozyme ambayo iko ndani ya cell, kwamba cell ikiwa imeshachoka, imezidiwa, imevamiwa, lysozyme ina secrete enzyme ambayo enzyme ina destroy cell nzima. Umeona? Hapo cell inakufa. Sasa hiyo ndo definition ya necrosis. Sasa utajua ni kama umeelewa necrosis. Ili ujue ni kama umeelewa, lazima uanze kuielezea kutumia maneno mengine. Mfano, hebu sikia ndo mimi ninavyoelezea. Ninavyoelezea uhusiano. Mfano ukiwa unampika kuku vile, umeshamchinja, sio hivyo? Unavyokuwa unamkatakata, unaona? Kuna kitu kimoja ndio kinaitwa nyongo, gallbladder kwenye kuku. Ukikosea ukikata tu ile gallbladder ile, basi nyama nzima inakuwa chungu yani. Unaona? Na relate hiyo na necrosis kwamba gallbladder ndio kama vile lysozyme. Umeona? Inatoa enzyme ambayo inaharibu nyama nzima yani. Umeona? Nyama nzima inakuwa iliki. Unaona? Na relate na cell death kwamba ile lysozyme ikitoa tu ile enzyme ina destroy cell nzima. Umeona? Ina result into cell death. Umeona? Yani nimeelezea necrosis kwa kutumia maneno mengine kabisa. Umeona? Maneno mengine. Tena mfano kabisa ambao hata mtu hakutegemea. Umeona? Hiyo ndio proof ni kwamba mimi nimeelewa. Umeona? Na huwezi kusahau kabisa. Ndio kama okay, now sasa unatengeneza image ya neno necrosis akilini mwako, neno image. Hivi unatengeneza image gani ukisikia neno necrosis? Mimi neno necrosis napata image ya neno necklace. Unajua necklace ni kama chain na shingoni. Sababu zinaendana, necrosis na neno necklace vinaendana. Umeona, yani ile phonetic vinaendana sound. Necklace na necrosis zinaendana. Kwa hiyo nikisema neno necrosis napata image ya neno necklace, picha ya chain inakuja kichwani mwangu. Kwa hiyo na associate ile chain na kuku, unacheki? Na kuku easy. Na imagine kuku ambaye ameshachinjwa pale alafu amvalishwa chain. Umeona? You know? Kwa hapo nikumbuka neno necrosis, nitakumbuka kuku. Nikumbuka kuku, nitakumbuka yani scenario nzima ya maana neno necrosis. Kwa hiyo sisi sikasahau. Nikisha associate hivyo sisi nikasahau tena. Au ukifanya hivyo, hata ukifanya hivyo utakuja kusahau tena. Kwa hiyo ndio principle, main principle. Understand, na kisha kwamba umeunderstand. Elezea kwa maneno mengine.
Alafu unatengeneza image yayo maneno yako, alafu unatengeneza na image ya neno lenyewe la msamiati, alafu una associate hayo maneno mawili. Ufanikiwe kwa associate, basi utakuja kusahau kabisa tena, huwezi kusahau. Cha msingi tu ni kurudia rudia tu.
Nawapeni mfano. Mfano labda unataka memorize msamiati mpya, mfano pacaro. Pacaro ni msamiati wa Kispanish ambao unamaanisha bird, yani ndege. Sasa ili umemorize hilo neno, yani kwanza kabisa lazima utengeneze image ya msamiati ambao ni pacaro. Utatengenezaje image ya msamiati kama huo? Maana msamiati hau make sense kichwani mwako, hauleti picha yoyote, utafanya fanyaje? Easy, ni kitu kirahisi sana kwamba unatumia njia moja inaitwa phonetic. Phonetic maana yake unatafuta neno lingine ambalo lina sound sawa sawa na hilo neno, neno linafanana na sauti jinsi ya kuitamka. Unaweza ukali break neno ukafanya chochote kile, cha msingi tu utafute neno lingine ambalo linafanana sauti. Mfano hiyo neno pacaro mimi naweza kubadilisha ikawa neno parked car. Umeona? Parked car ukitamka fast fast inaendana almost kama pacaro. Parked car, pacaro. Unaona inaendana. Kwa hiyo na substitute, umeona? Akili mwangu natengeneza picha ya gari ambayo limepakiwa barabarani. Hiyo image ina represent nini? Pacaro. Unaona? Hapo tayari nilikuwa nimeshatengeneza image ya msamiati. Ninachofuata natengeneza image ya maana. Pacaro inamaanisha bird. Bird si ndege. Alafu kinachofuata sasa na associate kati ya msamiati na maana yake. Basi na associate gari ambalo limepakiwa na ndege. Ni easy. Aidha unaweza ukaimagine ndege wamezunguka gari, umeona? Ndege wengi wampanda juu ya gari kote kote, au unaweza ukaimagine ndege wanaendesha gari, umeona? Hapo nitakuwa nimeassociate neno pacaro na bird. Kwa hiyo mtu akisema tu pacaro, nitakumbuka parked car. Parked car nitakumbuka bird. Kwa hiyo nitakumbuka pacaro maana yake nini? Maana yake ni bird. Spanish maana yake ni bird. Alright guys. Neno lingine naweza nikawapa kama mfano ni neoplastic. Neoplastic neno lingine kwenye biology. Msione kama mimi napenda sana biology, sababu mimi nasoma biology. Of course. Kwa hiyo bwana, neoplastic ni neno pia kwenye biology, kwenye pathology branch ambayo inaelezea ugonjwa. Na ina ugonjwa ambao unasababishwa na abnormal multiplication of cells and growth of tissue. Kwamba cells zinaji multiply kwa such an abnormal rate, unaona? Na tissue zina grow kwa kutumia nini? Abnormal rate. Hiyo ndio inaitwa neoplastic. Na pia inasababisha uvimbe, tumor. Sasa unawezaje ku memorize huu msamiati na maana yake? Ni easy. Cha msingi ni kwamba unaelezea huo msamiati kutumia maneno yako mengine. Yaani ukiweza kufanya hivyo, usahau tena. Aya, mfano mimi naweza nikaelezea hiyo phenomenon kwa kutumia kichuguu. Unajua kichuguu? Kichuguu wana hivi ushaona kichuguu kinavyoanza? Kinaanza ni mdogo mdogo, yani kinaanza kama udongo yani, unaona? Si afu anakijenga, kinakuwa, kinakuwa mpaka baadaye kinakuwa kama mlima, almost kama mlima, ni kichuguu tu, kidogo tu, umeona? Kwa hiyo hiyo growth mimi naweza kufanisha na uvimbe kwenye mwili inavyokuwa, umeona? Naweza kufanisha nini na neoplastic. Sasa nawezaje ku associate neoplastic na kichuguu? Lazima nitengeneze picha ya neno neoplastic. Picha ya neno neoplastic, kwanza kusema neoplastic, naweza nikalibranch nikapata maneno mawili ambayo ni neon, ambayo ni gesi, wanafahamu watu kemia, na neno plastic. Neon na neno plastic. Neno neon, neon ni gesi ambayo hutumika kwenye tube light. Kwa hiyo nikisikia neno neon, mi picha inakuja akilini mwangu ni picha ya tube light. Alafu plastic ni plastic tu, kama ndio ya plastiki. Unaona? Kwa mimi nitaassume kwamba kuna taa tube light ambayo ni plastic, tena rangi nyekundu, taa ya plastic sio ya glasi. Alafu nitaassume mtu amechukua ile taa alafu anaichomeka juu kwenye kichuguu, anaichomeka taa. Alafu inawaka yani, you know? You see? Kwa hapo nitakuwa nimeassociate tube light na kichuguu. Nitakuwa nimeassociate neno neoplastic na nini? Na maana nzima ya hilo neno. Maana nikikumbuka tu kichuguu, nitakumbuka ile abnormal growth ya tissue kwenye mwili, nitakumbuka. Kwa hapo nitakuwa nimeassociate neno neoplastic na maana yake yote. Na sitasahau. Hata wewe hutasahau. Kama ungeweza kuelezea hivi kwa maneno yako, wewe usikasahau kabisa hata siku moja. Na ni easy kabisa. Yaani wewe usipate shida. Jaribu tu kufikiria, umeona? Yaani hakuna kitu ambacho huwezi ukakielezea kwa maneno mengine, hakuna duniani, yani hakuna. Yaani cha msingi ni ufikirie. Tena mwenyewe utajishangaa. Yaani jaribu tu kufikiria.
Hebu jiulize, hivi umeshawahi kufikiria? Umeshawahi kufikiria? Sidhani, watu wachache sana ambao wanafikiria. Jaribu siku moja, kaa, sawa. Chukua neno lolote, yani definition yoyote, hata iwe ndefu kiasi gani, ichukue, isome. Alafu tafuta maneno mengine, maneno mengine kwenye nature, tutafute maneno mengine kuelezea. Yaani ukifikiria lazima utapata. Yaani ukifikiria tu utapata, yaani lazima utapata, huwezi ukakosa. Yaani ukifikiria wewe mwenyewe utajishangaa na ability yako. Amua tu kufikiria, yaani jitahidi kufikiria tu, lazima itakuja tu. Itakuja tu kichwani. Mbona mimi inakuja tu? Yaani mtu yoyote wewe fikiria tu, itakuja tu. Na kufanikiwa hivyo utasahau tena, yaani nakuhakikishia kusahau kwako itakuwa ni jambo la kufikirika. Imaginary. Alright.